CHUM TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Fursa mbalimbali zinapatikana hapa TWCC, ikiwemo utolewaji wa mafunzo kama urasimishaji wa biashara na hata katika utolewaji wa fursa za mikopo katika taasisi mbalimbali, ikiwepo mabenki mbalimbali na taasisi mbalimbali. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na taarifa za kibiashara ambazo zinahusianisha na maonyesho mbalimbali yanayofanyika hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Maonyesho ndani ya Tanzania yakiwa ni maonyesho Sabasaba na Nane Nane, na maonyesho mengine ni yanayofanyika nchi mbalimbali ambazo ni kuhusianisha na maonyesho ya East Africa na maonyesho mengine tunayofanya katika chemba yetu. Chemba yetu inasaidia wajasiriamali mbalimbali.
Sisi tunafanya bidhaa za vipodozi ambazo asilimia kubwa ya watu walikuwa wameathirika ngozi zao kutokana na kutumia mambo ya makemikali, lakini kwa sasa hivi watu wengi wanaondoa yale makali ya makemikali na wanatumia bidhaa zetu za asili kwa kutumia mambo ya mwani na viungo asili tunavyotengenezea bidhaa zetu. Kwa hiyo tumewatoa watu wengi kwenye utumwa ule wa kutumia makemikali na wanatumia bidhaa asili zinazotokana na mwani. Mimi kampuni yangu ni Refasha Product, natengeneza bidhaa za asili za vipodozi, sabuni aina nyingi. Wito wangu ni kwamba wanawake msijibweteke, mutoke kwa ajili ya kufanya biashara ili munufaike nyinyi, watoto zenu na wazazi wenu. Msijibweteze tu mkasubiri mwanamume kufika.
Kwa majina naitwa Tatu Suleiman, ni mwenyekiti wa TWCC Zanzibar. Tuko hapa leo kwenye usiku wa mwanamke mfanyabiashara mwanamke Zanzibar. Tuko hapa kwa ajili ya kujumuika pamoja katika kusherehekea siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo tunasherehekea kwa pamoja kupata kubadilishana mawazo mbalimbali na wanawake wote wa Zanzibar. Tuna mafanikio makubwa sana na ndio maana ukaona wanawake wamependeza, wamefurahi, yote ni katika njia ya kufurahia. Kwa hiyo tumekuwa tunatengeneza bidhaa nzuri, tunafanya biashara nzuri, tunapata kujitangaza, tunafanya biashara zetu Tanzania hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, katuwekea mazingira mazuri sana kwa wajasiriamali wa Zanzibar au wafanyabiashara. Kwa hiyo tumekuwa ni watu wazuri sana na wenye kujiamini, na ndio maana tuko tunafurahi. Amani tunayo, kazi tunafanya vizuri, mazingira mazuri kwetu sie, kwa hiyo tumefurahia sana.
Mwamko ni mkubwa pote tulikoenda. Sisi sasa hivi TWCC tuko kama wanachama 20,000, lakini kila mwaka kwenye shughuli zetu tunawafikia wanawake kama milioni 1. Kwa hiyo tunawanyanyua na kuwafahamisha fursa mbalimbali zilizoko za kibiashara, masoko yaliyoko ya biashara, jinsi gani uweze kuongeza wewe tija yako kwenye kufanya biashara, kama ni mzalishaji, kama ni mfanyabiashara wa kawaida, kama ni unatoa huduma, vyote hivyo tunatoa mafunzo, tunatoa maelekezo, tunawaunganisha na taasisi zetu za kifedha ili waweze kupata kuwezeshwa kifedha, waweze kufanya nani biashara.
Niombe kwenu kutumia sana hii mitandao ya kijamii. Jamani, sasa hivi tunakwenda kwenye dunia ya teknolojia, yani teknolojia hilo. Na vijana walio wengi sasa hivi wapo katika mitandao. Lakini kina mama tulio wengi tupo kwenye matumizi ya mitandao. Basi tutumie mitandao vizuri, badala ya kupeana umbea umbea wa kimjini mjini, tupeane basi umbea wa bidhaa zetu. Na unapoona mwenzio kakuka jamani kwenye kundi, kama hutaki wewe mute, lakini angalia bidhaa zake. Kuna siku utahitaji bidhaa, ushapata urahisi wa kuifikia. Kwa hiyo naomba sana tuwaunge mkono wenzetu ambao wanaanzisha makundi ya biashara kupitia mitandao ya simu, mitandao ya kijamii, ili na sisi tuwe sehemu ya kuona tunapeleka mbele bidhaa zao na kuona malengo yanafikiwa.